Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena tumekutana tena katika darsi zetu, na insha Allah darsi yetu ya leo itakuwa ni usilipe ubaya kwa ubaya. Yaani ubaya haulipwi kwa ubaya. Kwanza lazima tufahamu kuwa muumini aliyekomaa anatakiwa kuwa na moyo mkubwa na wenye utajiri kama bahari. Daima anatakiwa kuonyesha sura ya amani na utulivu wa Uislamu kwa heshima nzuri na wema. Kwa hivyo kila kanuni ya Uislamu inaundwa na tabia njema ambayo ni ishara ya imani katika maisha. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, innama bu'ithtu liutimma makarimal akhlaq, kwa hakika nimeletwa ili kukamilisha tabia njema. Sasa kwa hivyo, ili kuwa Waislamu tuliokomaa, tunahitaji kuchukua tabia na maadili ya Uislamu na kuzitumia katika kila hatua ya maisha yetu. Vinginevyo tutapoteza watu wetu na kuharibu uokovu wetu wa milele. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema aliupa ubinadamu ustaarabu wa tabia njema kwa sifa zake za maadili na ya hali ya juu. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na sifa ya kusamehe. Tuwe na sifa ya kusamehe mateso na maonevu tunayofanyiwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyakabili kwa kutenda wema. Aya 22 Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ya surati Radi, walladhina sabaru, na wale ambao wanasubiri, wabtighaa wajhi rabbihim, na kutaka radhi za Mola wao, wa aqamu swala, na wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa vile walivyoruzukiwa, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri, wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wakayaondoa maovu kwa wema, ulaika lahum uqbad dar, hao ndio watakaopata nyumba za akhera. Aya hii inawazungumzia wale waumini wa kweli ambao wana uvumilivu wenye kusubiri kwa kutekeleza amri za Mola wao kwa dhati na ikhlasi. Vile vile wanasubiri na kuepukana na maasi, wanasubiri kwa mitihani tofauti ya maisha inayowafikia, wakaondoa maovu kwa kufanya wema. Kwa mfano, mtu amekutukana au amekufanyia ubaya, wewe ukavumilia kwa ubaya uliofanyiwa, wala hukulipiza kisasi, basi ukatumia busara ya kunyamaza kimya. Na kuna msemo unasema kwamba dawa ya fedhuli ni kumnyamazia. Kwa hiyo utakaponyamaza wewe katika matusi au maovu unaofanyiwa, basi ni bora kwako, na ukamlipa ubaya kwa kufanya wema. Yani yule aliyokufanyia ubaya, wewe hukumlipa ubaya, bali wewe ukamlipa wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi ya makazi mazuri na ufalme mkubwa peponi, katika maisha yenye neema kubwa kubwa za kudumu huko akhira. Kwa hivyo wale wanaotaka kupata radhi na msamaha wa Allah wanapaswa kusamehe makosa ya watu na kushirikiana na tabia za kukabiliana na ubaya kwa kutenda wema kama sifa yao ya kimaadili. Na hii ndiyo sifa za mtume, au hizi ndiyo sifa za mitume katika maisha yao. Mojawapo ni mifano bora kuhusu umuhimu wa kusamehe iliyotajwa ndani ya Qur'ani tukufu na kisa cha Nabii Yusuf na ndugu zake, baada ya Nabii Yakubu alayhi salam kuona hali yake ya kiroho kuwa Nabii Yusuf alayhi salam ambaye ni mtoto wake aliyempenda sana. Jambo hili liliwafanya ndugu zake Nabii Yusuf kumuonea wivu na wakapanga njama za kumuua na kumtumbukiza kisimani na wakatimiza ile ahadi yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akamuokoa mja wake huyo.
Kisa hiki kimesimuliwa kwa urefu ndani ya Qur'ani, lakini kutokana na ukarimu na usamehevu wake Nabii Yusuf, ndugu zake walilazimika kukubali makosa yao na wakasema, kumbe wewe ni Yusuf, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala amekufadhilisha wewe kuliko sisi, na kwa hakika sisi tulikuwa ni wenye kukosa. Jibu la msamaha wa Nabii Yusuf kwa ndugu zake limeelezwa katika surati Yusuf aya 92 aliposema, qala la tathriba alaykum alyawm, akasema leo hapana lawama juu yenu, yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu amekusameheni, wa huwa arhamur rahimin, na yeye ni mwenye kurehemu zaidi kuliko wote wanaorehemu. Hapa tunatakiwa tupate ibra na mazingatio makubwa sana kupitia kisa hiki cha Nabii Yusuf, kutokana na tukio kubwa alilofanyiwa na ndugu zake, lakini aliwaambia msiwe na hofu wala msiwe na wasiwasi, mimi sikulaumuni wala sitayataja makosa yenu na wala sitalipiza kisasi juu yenu, bali mimi nakusameheni kwa dhati ya moyo wangu, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusameheni makosa yenu na madhambi yenu insha Allah. Kwa hivyo sifa bora ya muumini wa kweli ni kuwa na uwezo wa kusamehe waja wa Allah ili kupata malipo na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira, kwani kukasirika na kulipiza kisasi kutokana na sababu za kibinafsi tu ni njia ya kuyaridhia matamanio ya nafsi na kuonyesha uwezo wa mtu. Mja kudhibiti hasira zake na kumsamehe yule aliyemwonea katika mazingira kama hayo ni matokeo ya kipekee juu ya imani yake, kwa sababu hasira inapopanda ni vigumu sana kuidhibiti au kudhibiti nguvu ya utashi wake na kuirudisha ilipize kisasi. Yani kama mtu hakuweza kuzidhibiti hasira zake, basi ni vigumu sana kujizuia kutokulipiza kisasi. Kwa hivyo kukabili ubaya uliofanyiwa kwa kulipa wema ni kitendo cha ujasiri wa hali ya juu. Ni kitendo cha ujasiri wa hali ya juu, na ndiyo sifa ya kila muumini, anatakiwa awe hivyo. Usilipe ubaya kwa ubaya, kuwa jasiri. Ukifanyiwa ubaya wewe lipa wema, kwa sababu hasira ni janga katika maisha yetu. Pia hasira ni sababu ya kuizuia akili isifanye kazi yake. Ukiwa na hasira nyingi, basi unaizuia akili isifanye kazi yake. Na njia bora ya kudhibiti hasira ni kujipamba kwa tabia njema na kuwa katika hali ya amani na kusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa bishara njema zinazo wasubiri waumini wanaoweza kuidhibiti hasira zao katika aya ya 134 ya surati Ali Imran aliposema, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, na wale ambao hutoa mali zao katika hali ya wasaa na hali ya dhiki, walkadhimina alghaidha, na wanazuia ghadhabu zao, walafina anin nas, na wanasamehe watu, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao wema. Hapa tunaona dhahiri kuwa hili jambo la kuzuia hasira ni katika sifa kubwa zilizo nzuri kabisa, na thawabu kubwa sana wanapata wale wenye sifa kama hizi. Na katika kudhibiti jambo hili la ghadhabu, Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha, ametuambia innal ghadhaba minash shaitan, hakika ya ghadhabu inatokana na sheitani. Wa inna shaitana khuliqa minan nar, na sheitani ameumbwa kwa moto. Wa inna ma tudfi'u an-nara bilma'i, na kwa hakika moto huzimwa na maji. Fa idha ghadhiba ahadukum falyatawadda, yoyote katika mmoja wenu atakapoghadhibika basi ende akatie udhu. Katika hadithi hii nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala infadhihi, mwenye kuzuia ghadhabu zake na yeye anaweza kuizuia hiyo ghadhabu, mala Allahu jawfahu amnan wa imana, Mwenyezi Mungu hujaza moyo wake amani na imani. Vile vile aya ikaendelea kusema walafina anin nas, yani na wanaosamehe watu, sio kulipa kisasi. Jambo la kusameheana ndiyo sababu ya kupandishwa mtu daraja kubwa kabisa duniani na akhira vile vile, na kupata cheo kikubwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, idha kana yauma alqiyama, takapofika siku ya Kiyama, nada munadin yaqulu, atanadi mwenye kunadi akisema, aina alafuna anin nas, wako wapi wale waliokuwa wakisamehe watu? Walikuwa wapi waliokuwa wakisameheana duniani? Halummu ila rabbikum, haya njooni kwa Mola wenu. Wa khudhu ujurakum, na mchukue ujira wenu. Wa haqa ala kulli muslimi, ala kulli mri'in muslimin idha afa an yadkhula aljanna, ni haki juu ya kila Muislamu aliyesamehe amestahiki kuingia peponi. Allahumma ja'alna minna ya Rabbi. Kwa hivyo muumini anatakiwa kuyazuia maovu yaliyoelekezwa kwake kwa kutumia misingi ya kimaadili ya Kiislamu. Kwanza anatakiwa kudhibiti ghadhabu zake. Kitu cha kwanza anatakiwa muumini adhibiti ghadhabu zake. Baadaye linakuja suala la kusamehe maovu, halafu kukabiliana na ubaya kwa kufanya wema na ukarimu mkubwa. Aya ya 34 ya surati Fussilat, Allah anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyiat, mambo mazuri na mabaya hayawezi kuwa sawa. Idfa billati hiya ahsan, ondosha ubaya unaofanyiwa kwa kufanya wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatan, basi yule ambaye baina yako na baina yake kuna uadui, fa annahu waliyun hamimun, atakuwa kama jamaa yako mwenye kufifia uchungu. Aya hii imetuweka wazi kuwa ubaya haulipwi kwa ubaya. Yaani jizuie, usilipize kisasi. Hakuna kitu kibaya kama kulipiza kisasi. Kuwa jasiri kwa kufanya wema, na ndiyo muumini anatakiwa awe hivyo, na anafanya hivyo ni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, basi anayesamehe na akatengeneza wema, basi ujira wake upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tukiangalia maisha ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam yamejaa ishara ya kuukabili uovu kwa wema. Mtume kafanyiwa mabaya mangapi, lakini hakulipiza kisasi, kwa sababu roho yake ilikuwa ni hazina kubwa ya huruma na upendo. Lengo lake kuu ilikuwa ni kuwaokoa wanadamu wote. Na alipokwenda katika mji wa Taif kwa lengo la kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wajinga walimpiga mawe mpaka akatolewa meno na damu zilimwagika, lakini hakulipiza kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huenda wakaleta vizazi ambavyo vitakuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na akawaombea dua nzuri nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isiyokuwa na kikomo iliwaathiri sana watu wa Maka, ambapo chuki na uadui wao ulibadilika kuwa upendo, urafiki na ikhlasi. Wengi wao waliingia katika Uislamu. Kwa hivyo binadamu anatakiwa asishindwe kufanya ukarimu na wema, kwa sababu wema na ukarimu daima ni vyenzo tosha vya kumrekebisha adui mbaya. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, shujaa si yule anayeshinda watu kwa nguvu zake, bali shujaa wa kweli ni yule anayeidhibiti nafsi yake pale anapokuwa na hasira. Huyu ndio shujaa. Kwa hivyo vurugu sio njia ya kuzuia balaa, kwa sababu watu wengine wanaona vurugu ndio kama ndio sifa fulani. Hapana, vurugu sio njia ya kuzuia balaa. Njia ya kuzuia balaa ni ukarimu na kusamehe na kutenda wema, ili kuweka amani na urafiki, na ndiyo tabia ya kipekee ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama wafuasi wake tunapaswa kujipamba kwa sifa hizo, kuzifanya tabia hizi kama sifa zetu za kina, yani sifa zetu za kimaumbile na alama ya ishara muhimu ya ukomavu na imani zetu vile vile. Kwa hivyo maneno ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam yanatakiwa kuwa kipimo cha mfano kwa kila muumini. Yeyote miongoni mwetu asiwe katika wale waliosema niko pamoja na watu wakinitendea wema Nitawatendea wema, wakinitendea mabaya nitawatendea mabaya. Hapana, kinyume chake tunatakiwa kuzifundisha nafsi zetu kulipa wema kwa wema na kutotendeana mabaya kwa wale wanaotenda mabaya. Vile vile katika mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, usikate uhusiano wako kwa wale wanaokukatia uhusiano wewe, na wape msaada wale wasiokupa msaada, na wasamehe wale wanaokutendea mabaya. Haya ni mafundisho mazuri sana ya mwalimu wetu mkuu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Na tunapaswa kukumbuka kwamba si kila aina ya kosa inapaswa kusamehewa, bali msamaha unahusika tu pale ambapo kosa limetendwa katika mambo binafsi, kwani kuna makosa mengine hayavumiliki, lazima mfanyaji ahukumiwe. Kwa mfano, kuna makosa ya uhalifu yanayotendwa dhidi ya jamii au kuua vile kwa makusudi na mengine kama hayo. Kwa hiyo haya ni makosa mengine. Adhabu inastahiki ili kuwarekebisha wale wahalifu kutenda haki na kubainisha haki na batili, kwa sababu kusamehe matendo haya ya kihalifu itakuwa ni dhulma kubwa kwa jamii, na ndio maana ikawekwa sheria kwamba yule muuaji na yeye auliwe. Kwa kuna makosa mengine hayasameheki kwa sababu kuna sheria za dini ambazo zimewekwa. Kwa hiyo makosa kama hayo dini mwenyewe itachukua sheria yake. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kusameheana ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuwa Waislamu wazuri sana pindi tu pale tutakapofuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakuwa Waislamu wazuri sana pale tutakaposema na nyoyo zetu. Yani kama hatukusema na nyoyo zetu, basi wewe maisha utakuwa ni mtu wa dhiki, wewe utakuwa ni mtu wa huzuni, wewe utakuwa ni mtu wa kulipa kisasi. Hivi haitakiwi. Tuseme na nyoyo zetu ili Mwenyezi Mungu atusaidie na tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah namuomba Allah tujalie tusiwe wenye kulipa ubaya kwa ubaya, tuwe wenye kulipa wema pale tunapotendewa ubaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.